Yes, good morning to everybody. Obviously another important match, like all matches are very important. We're looking forward to the game. We've prepared well. It's important for us to continue building momentum. It's important for us to keep winning matches so that we can keep in touch with the teams above us. So it's a good opposition that we're up against. They've come off two good league wins. So as all games, no game is easy. No opposition is easy. They're a good team, but we're determined to continue to keep improving, to keep growing, to keep playing the way that we want to be playing. So tomorrow will be no different, and looking forward to it, yes.
Good. And now we will have a few questions from
Yes, thank you for your question. As you rightly say, they are a good team. The league is very competitive. I found it to be a league that if you don't play to your full potential and you don't play according to the way that you've prepared, it does become difficult. So we've prepared well. I think our preparation has been coming now over 2 months. It's not just 2 days preparation. I think we've started to build a way that we want to play. We're building a way that allows us to be a team that can apply pressure on the opposition and at the same time be difficult to play against. So yeah, preparations have gone well. We've come off a good win ourselves. We traveled nicely here. We have a clean bill of health, and all the players are in good spirits and looking forward to putting on a big performance tomorrow, because if we don't play to our potential, it will become a difficult fixture. So we have to make sure that whatever we've prepared and what we've planned to do, we need to execute. Yeah, basically everybody is fit, ready to play. We still have the suspension of Mwalimu. One of our strikers, Baraka, he a little bit injured his groin against Singida. But we'll see how he comes through today's training session. But besides that, everybody else in good spirits, good health, ready to go.
Pokea, utaelezea kuhusiana na mchezo na pia utapokea maswali mawili matatu kutoka kwa.
Sawa, nashukuru. Habari za asubuhi. Sisi kama wachezaji wa Simba Sport Club tumejiandaa vizuri kwa mchezo wetu wa kesho, na leo jioni tunatarajia kupata section ya mwisho wa mazoezi. Kwa sisi kama wachezaji tuko tayari kwa mchezo wetu wa kesho. Kwa swali lako, kikubwa sisi kama wachezaji tungependa kuwakaribisha mashabiki wetu katika mchezo wetu wa kesho ambao ni mchezo wetu muhimu sana ambao tunahitaji kupata pointi tatu. Kwa hiyo tunahitaji support yao kwa sababu support yao ni chachu ya matokeo yetu ya kufanya vizuri. Lakini pili, sisi kama wachezaji tunajua mashabiki wanataka nini, kwa hiyo tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kupambania timu katika kila mchezo, katika kila dakika 90 ambazo mchezaji yoyote anapata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo tuwaombe mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi katika siku ya kesho, waje kushuhudia mchezo bora ambao wachezaji tunaenda kupambania pointi tatu. Kwanza tungeshukuru kwa sababu mechi iliyopita ilikuwa ni ngumu, lakini tumeweza kupata matokeo ya ushindi, lakini hiyo tunasahau kwa sababu tuna mchezo mwingine mgumu tena kesho. Na ukiangalia TRA ni timu ambayo kwa hivi karibuni imekuwa ni timu nzuri, imefanya sajili bora, ina wachezaji wazuri, kwa hiyo tunatarajia kupata upinzani wa hali ya juu, lakini sisi kama Simba tumejiandaa vizuri kuweza kusikiza mbinu za mwalimu ili kuweza kupata matokeo mazuri katika siku ya kesho.
Asante sana. Okay.
Nashukuru sana.
Thank you.
Thank you, coach. Ulikuwa ni wasaa ambao tumeweza kupata maelezo kutoka kwa timu zote.